Sawa.
Kikao kilikuwa kinahusu nini?
Tulikuwa tukizungumzia namna ya kuvamia kwa Bibi Rahma, kuwapiga na kuwatoa kwenye utawala huu wa kishenzi.
Ah.
Mbona unacheka mtawala wetu?
Nimefurahi sana kusikia mlifanya kikao, lakini mmekosea kitu kidogo.
Tulikosea kitu gani?
Hamkunipa taarifa kwamba mnafanya kikao. Hilo ni kosa. Alafu kikao alikuwa anakiendesha nani?
Mapesa.
Mapesa? Mapesa huyu huyu ninayemfahamu mimi au kuna Mapesa mwingine?
Huyo huyo Mapesa.
Naamini mipango mliokuwa mnaipanga lazima itakuwa imefikishwa kwa walengwa, ila vizuri kwa kujaribu.
Heshima yako mtawala wangu.
Iwe pia nawe. Karibu kae.
Mashujaa wanajiandaa kuvamia utawala wa Bibi Rahma.
Nakumbuka Abdalla alikataa. Vipi?
Abdalla ameshakubali kuungana.
Jambo jema, nimefurahi kusikia mashujaa wetu wameungana.
Unafikiri watashinda kweli?
Kutokana na kuugua kwa bibi yake, naamini watashinda. Tusikate tamaa.
Uwezo wako ni upi? Unaweza kupigana bila amri kutoka kwangu? Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Nataka kujua kwa sababu tunaelekea kwenye vita kubwa ambayo inategemewa kufanyika hivi punde. Una uhakika kwamba mtashinda? Uhakika upo. Safi sana, lakini kwa upande wangu naona kabisa hii vita hamwezi kushinda. Kwa nini unasema hivyo? Vita mnayotaka kuianzisha ni kubwa sana kuliko mipango. Unamaanisha nini? Najua mmejipa matumaini, na hii ni kwa sababu Bibi Rahma ni mgonjwa. Ndiyo, Rahma ana jeshi kubwa sana, na hilo jeshi sio la kawaida, ni jeshi la wafu. Akiliamsha hapa kijijini, kijiji kizima hakuna wa kukaa wala kumsogelea karibu yake. Unavyomuona ni tofauti na alivyo sasa. Huko ni kunitisha? Hapana, sikutishi, ila nakuambia ukweli jinsi alivyo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Mtafute mtu mmoja anaitwa Gilo. Gilo? Gilo ndo nani? Ukimwona unamfahamu. Nikimwona namfahamu. Atakuwa nani?
Mimi naona toka augue Bibi Rahma, naona kama vile kuna wafadhali.
Yaani kama mimi nimekonda, si kwa kufanyishwa kazi vile, yaani kama punda.
Bora kina Rugudisha waje kutusaidia, maana tumeteseka sana.
Naona kama saizi kuni zimekuwa adimu sana.
Yaani sana, utazunguka pori lote.
Alafu siku hizi nimekuwa kidogo shoga yangu. Mtu mzima umeisha
Selinangu, na mimi naomba maji. Nasikia mashujaa wameungana kuuteketeza huu utawala.
Wewe umeajuaje?
Kwani mmesahau mimi ni nani?
Tunakujua wewe ni msaliti. Hata hizi taarifa tunaamini umeshazipeleka kwa Rahma.
Kwa taarifa yenu sasa, mjuzi wa mboga, mimi simo. Nilifikisha kwa Nilham, lakini alinitoa nishai.
Pole.
Pole pole ya nini Selinangu?
Umbea wako haukufika sehemu husika. Wewe Mapesa wewe.
Mnaamini watashinda kweli? Amani iwe kwako mtawala wangu.
Na kwako pia. Mbona unacheka Mapesa?
Nilham ametengeneza urafiki na wanahimaya wa Iruruma.
Hiyo ndo asili yetu na utamaduni wetu. Mkizingatia mkapata mila zenu, sidhani kama mtaendelea kuteseka na kuwa watumwa.
Naomba kuuliza swali.
Wewe ni nani? Jitokeze uonekane. Unaulizaje swali ukiwa umejificha?
Kwani shida na matatizo yanayotokea unamaanisha ni kwa sababu tumeacha asili yetu?
Kuna mwingine kabla njajibu. Haya, wewe unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Kwenye asili yetu hakuna majina kama hayo. Tumekuwa watumwa mpaka utumwa wenyewe unatushangaa, mpaka majina yetu ya asili yetu yameshapotea. Naomba nijibu swali lako Latifa. Hiyo ndio sababu imefanywa kuwa watumwa. Niliuliza kabla kama kuna mtu ana swali, lakini mlikaa kimya. Mwasiti, vipi tena?
Nimepata swali kutokana na majibu yako.
Haya, nakusikiliza.
Asili yetu ingetusaidia vipi kutoka utumwani?
Kwani kinachofanya muogope Rahima ni nini?
Kwa sababu ya uchawi wenu.
Mwasiti, na swali kwako. Kati ya Musa aliyepiga bahari ikagawanyika na Mwanamalundi aliyokausha msitu kwa kidole, nani mchawi?
Mwanamalundi.
Na nyewe mnasemaje?
Mwanamalundi.
Nione mlivyo wapumbavu. Kwanza naomba mtoe wazo la kuamini kuna uchawi. Hakuna uchawi, ila kuna nguvu ambazo tumebarikiwa. Baada ya kuona hawatuwezi, ndo akaamua kutuletea tamaduni zao ili tuache za kwetu, waweze kutufanya kama wanavyotaka, kama ilivyo sasa.
Kwa hiyo na sisi tuna nguvu.
Ndio, kila mtu ana nguvu. Unamaanisha nini?
Anawaaminisha kwamba kila mtu hapa kijijini ana nguvu za miujiza. Hajajua tu ni namna gani jinsi ya kuzitumia. Na hii ni kwa sababu wameacha asili yao, na asili yao imewatelekeza pia, na ndiyo sababu mmeweza kuwatawala kwa uchawi.
Rekebisha kauli yako, sisi sio wachawi.
Kumbe.
Unaweza kwenda.
Asili yetu ni ipi?
Asili yako kamuulize bibi na babu yako, atakueleza kila kitu kuhusu.
Ala, kumbe tulikuwa tunakuogopa sana. Leo nimetambua kuwa wewe ni mtu mzuri.
Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa, asante.
Shida nini?
Ulikuwa unaongea nini na huyo mchawi?
Kwanza unatakiwa kuelewa hakuna uchawi.
Mama yangu Latifa, wameshakuloga.
Hivi unaamini maneno ya Nilham?
Yaani katika siku zote nilizoishi hapa kijijini, Nilham nimemwelewa zaidi ya sana.
Nyosha mikono. Uende kaa kweli eh?
Hata ukiangalia kwa akili yako ya haraka haraka, wao wameutoa wapi uchawi?
We, umesahau kama Nilham amesema hakuna uchawi? Ngoja kusikie. Safari ya wapi jua kali namna hii?
Nimejipa kazi ngumu sana.
Kazi gani?
Kazi ya kumtafuta Mapesa kila kona.
Kwani kafanya nini?
Kwani hajapita hapa?
Ndio, hajafika hapa.
Sawa, baadaye kidogo.
Unacheka nini?
Nimefurahi kukuona.
Makubwa.
Nikwambie kitu?
Nakusikiliza.
Mabombonya nimemkuta kichakani na Lestuta.
Wanafanya nini?
Da, nimemkuta Lestuta kalalia kifua cha Mabombonya, kajiachia mwenyewe. Kifua chenyewe sasa cheupe kama shamba linalotaka kulimwa leo.
Unamaanisha nini?
Hakuna hata manyoya ya kudanganyia.
Kwani unayo?
Mapesa tena? Unataka nikuonyeshe?
Naijua hiyo. Wewe, naijua hiyo. Acha kabisa.
Tulifanya kikao cha kutaka kukuvamia wewe na bibi yako, lakini kikao hakikufanikiwa kabisa. Aliyekuwa anaongoza kikao ni mimi. Pia Abdala amekubali kuungana na mbwa mwitu na majini. Kwa hiyo wanajiandaa kuvamia utawala wako.
Sijawahi kuona mtu anajisema mwenyewe. Wewe ni mbea, unatakiwa kupewa tuzo.